إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia yale maneno, akapanda juu ya mimbar, fakhataba almuslimin, akawatolea khutba Waislamu. Wasta'dhara min Abdullah ibn Ubay faqala, Mtume sallam baada ya kusikia maneno yale, ajua yeye pia kwamba Âisha simjui na shar, lakini maneno sengine jambo waweza kuwa wajua ni hivi, lakini maneno akakithiri mpaka ukawa na shaka sasa, na wajua sivyo, lakini maneno yanakuwa mingi. Waswahili wasema lisemwalo lipo, si kweli, inaweza kuwa halipo, lakini likatia shaka kwenye nyoyo za wanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mimbar akasema, man ya'dhiruni min rajulin balaghani adhahu fi ahli, man ya'dhiruni min rajul, nani hata nilaumu baadaye kwa nitakachokifanya. Ndio maana yake man ya'dhiruni, nani hata nilaumu baadaye kwa nitakachokifanya mtu, kile nitakachomfanyia yule mtu ambayo balaghani adhahu fi ahli, ambao maudhi yake yamefikia kwa familia yangu. Yani nitakachokifanya mtu asinilaumu. Kisha nawaambia mapema, huu mtu aliyeniudhi mpaka maudhi yake yamefika kwa familia yangu, nitakachokifanya sinilaumu. Ndio maana man ya'dhiruni. Na pia man ya'dhiruni yani man yansuruni, al-adhir sengine ni an-nasir, nani atakayeninusuru kwa mtu ambaye maudhi yake yamefika kwa watu wangu. Asema wallahi ma alimtu ala ahli illa khaira, sijui kwa familia yangu isipokuwa khairi. Wadhakaru rajulan ma alimtu alayhi illa khaira, pia wamemtajia mtu, yani Âisha na ule mtu aliyomtaja pia, sijui kwake isipokuwa nini? Isipokuwa khairi. Wama yadkhulu ala ahli illa ma'i, na huyu mtu aliyomsingizia kwamba ndo amezini na Âisha hajawahi kuingia kwangu isipokuwa awe na mimi. Kusimshuku na lolote, si Âisha wala huyo mtu. Faqama Sa'd ibn Mu'adh, Sa'd ibn Mu'adh akasimama, Sayyidul Aus. Sikia dhiki Mtume, kwa nini ukasirike na sisi tuko hapa? Akhu Bani Abdul Ashhal. Faqala ya Rasul Allah ana a'dhiruka minhu, mimi nitakunusuru kwa huyo mtu ambaye ameudhi familia yako. Fa in kana min al-Aus, ikiwa ni katika sisi, katika kabila letu la Aus, darabna unuqa, basi nitamchinja. Mimi si ndio mkubwa wao. Sasa kama huyo mtu ni katika sisi, wewe niambie, mimi namchinja. Wa in kana min ikhwanina min al-Khazraj, na ikiwa ni katika ndugu zetu katika Khazraj. Angalia na hii lutf, hakusema wa in kana min al-Khazraj, wa in kana min ikhwanina, na ikiwa hili jambo walilofanya ni ndugu zetu katika Khazraj, amartana fafa'alna amrak, wewe tupe amri kisha tutafuata amri yako. Hakusema naktuluhu. Kwenye kabila letu si tunao amri, tamua, lakini jamaa zetu utatuambia wewe tumfanyeje, kisha si tutafanya amri yako. Faqama Sa'd ibn Ubada, Sa'd ibn Ubada katika Sayyidul Khazraj, baada Sa'd ibn Mu'adh kuzungumza maneno haya, Sa'd ibn Ubada akasimama, na ni rajulun salih, lakini ilimchukua ule ukabila kidogo. Na sengine ipo, yanaweza kuona dini lakini kaja mahali ukabeba na hamia ule ukabila ukakuvuta kidogo. Hey, jamaa hamfanyi lolote kwa nini wetu ule ukabila, ile damu kidogo sengine za kukuvuta. Kwa hiyo Sa'd ibn Ubada ule ukabila ukamvuta, akasimama baada ya Sa'd ibn Mu'adh kusema maneno hayo, akaambia kadhabta la amrullah, wallahi, yani la amrullah ni kuapia kubaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umesema uongo, wacha uongo. La taqtuluhu, huwezi ukamua kama ni katika Khazraj, humuui, wala tastati'u qatla, wala huwezi kumua. Yani maana yake fanya tukuone, humgusi yoyote katika Khazraj.
Aliposema maneno haya asema walau kana min rahtika, angekuwa ni katika watu wako, lama ahbabta an yuqtal. Faqala Usaid ibn al-Hudayr, Usaid ibn al-Hudayr alipomsikia Sa'd ibn Ubada asimama kumjibu Sa'd ibn Mu'adh, Usaid ibn al-Hudayr naye akasimama kumjibu Sa'd ibn Ubada, akaambia wallahi lanaqtulanna, tutamua. Maneno sasa yaja, nasema hamuua, asema tutamua, yani biri Wabajuni nasema biri, yani nitakuonesha yani. Aliposema hivyo akamwambia Usaid ibn al-Hudayr amwambia Sa'd ibn Ubada, wallahi lanaqtulanna fa innaka munafiq. Maneno ukiwa kwenye hasira zingine za ukatoka neno, anambia fa innaka munafiq tujadilu anil munafiqin. Wewe Sa'd ibn Ubada, wewe ni mnafiki, wewe wafanya wawatetea wanafiki wenzako. Maneno mazito. Fathawara alhayyan. Sasa Aus na Khazraj vita sasa ndani ya msikiti huu, fujo, watu washatoleana, wakatoleana mapanga, watu wataka kuuana. Hata kadu yaktatilun, wamekaribia sasa watu wataka kuuana Waislamu, kabila sengine damu. Na hii kuonesha hawa ni wanadamu kama sisi, ni sahaba ridwanullahi alaihim, kuonesha ni watu wana hisia kama sisi, ni wanadamu. Kwa hiyo yale mtu ukisikia sahaba mfanya jua ni mwanadamu. Hii ni dalili ya wanadamu wao kwamba hawako perfect. Walipokuwa kwenye hali ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa ameacha kunusuru jamaa zake, sasa yatuliza watu. Sasa jambo limbadilika. Mtume sallam akayukhafidhuhum wa yusakinu, toshe, jamani tulieni. Akawatuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hata sakanu. Fujo ilikuwa watu wauane mpaka wakatulia watu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kwa Âisha radhiyallahu anha. Sema Âisha kule walia tu, mpaka kukaja jaria min al-ansar akaomba ruhusa kuingia kwa Âisha. Âisha akaambia ingia, akaketi naye Âisha akaanza kulia naye. Muona Âisha rafiki yake yalia, lutfu ya wanawake, mwanamke za kuona walia naye akalia na hajui walia nini, ni ile rahma. Kwa huu binti wa Ansar akaingia kwa Âisha, amona Âisha yalia naye akaanza kulia, ni angalau kumsaidia kwenye kulia. Haizi kumsaidia kwenye lingine, basi tusaidiane angalau tulie sote.